Moja kwa moja basi tunaelekea hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo gavana wa kaunti hiyo Hassan Ali Joho amesema kwamba serikali yake imetenga takriban shilingi milioni 1 kuzalisha kawi kutoka kwa mrundiko wa takataka mjini humo.
Na mojawapo ya usalama upo begani mwa serikali kuu ya taifa. Hassan Joho na wahisani wametoa magari 21 yenye mitambo ya kisasa kutumiwa na polisi kuimarisha usalama katika kaunti hiyo.
Kwa mengi zaidi basi John Juma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makadirio ya bajeti ya kaunti ya Mombasa ni shilingi bilioni 21. Asilimia 51 ya bajeti hiyo ambayo ni shilingi bilioni 11 zikielekezwa kwa miradi ya maendeleo. Asilimia 48 ni matumizi ya mishahara na marupurupu ya waajiriwa. Asilimia 28 kulipa malimbikizi ya madeni ambayo serikali ya kaunti imerithi kutoka kwa iliyokuwa manispaa ya Mombasa.
We have set up 850 million on waste to energy program.
Bilioni 2.2 kwa muundo msingi, bilioni 1.7 kwa mipango na ujenzi wa makazi katika kaunti, bilioni 1.1 kwa maendeleo ya utalii, nusu bilioni kwa elimu ya chekechea na vyuo anuwai vya vijijini, milioni 744 kwa kilimo, milioni 413 kwa vijana, milioni 90 kupiga vita mihadarati miongoni mwa mengine.
Budget zetu ni za mahitaji, boss. Mimi, I had wanted to have a 50 billion budget. I really had wanted, because there's no reason as to why we don't have an utalii sort of facility within Mombasa County. First sea level sports center for tourism purposes, because I've already signed with the Rugby Federation of Africa to hold an African event, sea level.
Joho anashikilia kuwa Mombasa ipo katika safari ya kuwa mji wa lulu itakayong'aa kutokana na mikakati inayowekwa.
The Freeport facility that shall create jobs for over 100,000 Kenyans here in Mombasa. Tayari tumenegotiate na kampuni, 100 companies from Korea, 100 companies from China are ready to come and set up industries within Mombasa County.
Wakazi wanapokerwa na takataka ambazo aghalabu hutapakaa hadi katikati ya jiji. Serikali ya kaunti ya Mombasa imetenga shilingi milioni 850 kuzalisha kawi kutokana na takataka hizo.
Takataka kwa kawi ambaye tukiiweka hiyo na tukianzisha itaweza either we supply power that we generate from our waste kupeleka kwa grid ya nchi yetu, tuuze tupate pesa ambaye itaongezea katika revenue stream yetu.
Usalama wa Mombasa unapotishiwa, shughuli za utalii na hata bandari ambazo ni misingi mikuu kwa uchumi hutikisika. Kwa hivyo gavana kwa ushirikiano na wahisani toka Japan wamesaidia serikali kuu kwa kuwapa magari 21 yenye mitambo ya kisasa.
I'm serious about smart policing. Gari ambayo inakaa hapa ina function with gadgets ambayo inaona 400 meters to 500 meters. So ikipaki hapa, there's camera fitted that does 360. That, sitting, unaangalia kwa kamera hapo, what is 500 meters away, and you'll be able to zoom.
Yote kenda kumi ni swali. Je, gavana, haya yatakuwa semi za kilimiladha tu au una uhakika utatimiza?
Tuna hakika kwamba baadaye pesa zitaingia kwa fujo, maana tuna invest mahali ambaye kutakuwa na mazao.
Majibu ni muda utakaobaini. John Juma, KTN, Mombasa.